Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Alright, Jumamosi hii hapa njema mpenzi mtazamaji, kumekucha salama, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku njema hii hapa ya Jumamosi njema hii ya tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikusogezee magazeti pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Siku nzuri kabisa hii, ndugu zetu wa Sabato, basi ni siku yao ya kwenda kuabudu. Nadhani toka jana jioni basi Sabato inakuwa imeshaingia mpenzi mtazamaji, na leo wanakwenda kanisani kumwomba Mwenyezi Mungu. Msisahau kuomba na kwa hili janga la corona liweze kupita, ingawa tunakumbana nalo hivyo hivyo, basi ni kujitahidi pia kumshukuru na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda daima. Mpenzi mtazamaji, pia usisahau kunawa mikono yako vizuri, vaa barakoa popote pale utapokuwa umekwenda, na kaa mita distance kidogo, ili iweze kuwa safe kabisa na mwenzako. Basi moja kwa moja mimi nisikupotezee wakati, nianze kukuletea taratibu magazeti yetu haya hapa pendwa kabisa ambayo imejitokeza nchini kwetu Tanzania. Nianze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti, wenyewe wanakuambia Prisons waomba siku 10 kufanya mambo. Wanakuambia Bisaka muulize Sterling ataeleza. Pia anakuambia kisa bilioni 1 TAKUKURU ya shukia vigogo ni zile za JPM waliopiga wote kukamuliwa. Anakuambia msako unaanza. Anakuambia hapa Bundesliga leo Jumamosi ni Botson pamoja na Sterling. Anakuambia saa 10 jioni. Hapa anakuambia kali 4 za usajili Yanga. Anakuambia ule utamu umerudi upya. Anakuambia Kakolanya, anakuambia subiri, subirini tu moto mtauona. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwana Sport wanakuambia hauzwi, Juventus ya ichinjia baharini Baka kwa Delight. Anakuambia utamu umerudi upya. Anakuambia Jordan Sancho Lewandowski warudisha raha Bundesliga. Kiatu mtu sura mtuko nchini Ujerumani. Mpenzi mtazamaji, tuachane na magazeti ya michezo kidogo, tuende katika magazeti ya Hard News na tunakutana na gazeti hili hapa la Nipashe. Wao wanatuambia watu 7 wafa maji, 4 wa familia moja. Hapa wanakuambia wabunge Chadema watinga bungeni, spika asema hawakufukuzwa, walitakiwa warudishe fedha walizochukua. Ukurasa wa pili unapatikana katika gazeti hili hapo. Nakwambia Watanzania 246 waliokwama India warejea. Nakwambia wagonjwa 46 wa corona walazwa vituo vitatu. TFF matatani fedha za JPM. Katika ukurasa wa nyuma hapo anatuambia Yanga kigugumizi kwa Mwamnyeto. Hapo anasema TFF matatani fedha za JPM, mabosi wake waanza kuhoji Kidato, aitaja kamati ya Mwakyembe na Tenga. Tuende katika gazeti hili hapa la Mtanzania, wao wanatuambia ngoma nzito wa bunge 15 Chadema, anasema spika azuia hotuba ya D kusomwa na Jessica Kishoa, anakwambia wengine wazuiwa na walinzi. Ukurasa wa 4 inapatikana hii hapa habari. Wanakuambia Wizara ya Afya yaibuka na taarifa ya siku moja ya wagonjwa wa corona, yaonyesha idadi ya wagonjwa imepungua. Pia anakuambia serikali yatumia shilingi trilioni 22 hadi Machi 2020. Katika habari picha wanaonekana vijana wakiwa nje na mizigo yao hapa. Sasa mafuriko sijui ni vipi? Hebu kamata gazeti hili la Mtanzania unaweza ukaona nini kinachoendelea. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia tusipoangalia taji la UEFA tunalikosa. Beki Yanga ampigia debe Makambo, anakuambia Matola mchezaji anayepuuza maagizo ataumbuka. Hapo anakuambia wachezaji Tanzanite waonywa. Twende katika gazeti hili hapa la Habari Leo, wanakuambia Bashungwa asema hakutakuwa tena na uhaba wa sukari, uchumi umetulia. Anakuambia mapato yaongezeka, madeni trilioni 6 yalipwa, COVID-19 yakimbiza wagonjwa JKCI. Anakuambia jinsi ya kujikinga na virusi vya corona, maelekezo yako hapo. Serikali yaeleza hatua 45 zilizochukua na kukabiliana na corona. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia hapa Namungo ya mng'ang'ania Lusajo Lulu, anakwambia Marekani hapa lionekani vizuri mpenzi mtazamaji, nisi kitu ambacho hakipo sahihi. Anakuambia TFF mdomoni mwa TAKUKURU. Anakuambia hapa 1OC yapata hasara ya trilioni 2. Tuende katika gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia fanya haya kujikinga na corona. Rais Magufuli atoa shilingi bilioni 8.3 kujenga soko huko Tanga. JPM anakuambia amestaajabisha dunia kwa maendeleo. Dr. Mipango asema ni heshima kufanya kazi na rais mwenye upeo mkubwa na mchapakazi, ataja mafanikio makubwa katika ukusanyaji wa mapato na uimarishaji wa uchumi. Anakuambia serikali yafanikiwa kulipa deni lote lililoiva la shilingi trilioni 6.19, yaipa mfano na pensheni yalipa mafao na pensheni kwa wastaafu wa serikali 57,605. Anakuambia aliomba bunge liidhinishe shilingi wizara yake trilioni 12.39 kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Maria Sarungi wenzake wagaragazwa mahakama kuu. Basi tuende katika kurasa wa nyuma gazeti hili, wanakuambia hapa kumbe Cannavaro alikimbia Yanga kisa Mwinyi Zahera, asema ajibu ni moto wa kuotea mbali. FIFA yafuta tuzo zake za soka mwaka huu. Haya, tuende katika gazeti la Mwananchi. Wananchi wao wanatuambia Zambia wafungua mpaka, DC azungumzia madereva waliokutwa na corona. Pia anakuambia wabunge Chadema warejea bungeni wabanwa. Anakuambia kuna changamoto kuishi na corona. Anakuambia wataalamu hao, anakuambia ni maoni ya wakati wakijadili maisha katika wakati na baada ya corona. Amesema utafiti wa kina unahitajika kufanywa kwanza. Anakuambia wataja aina ya watu wasiotakiwa kujifukiza. Anakuambia serikali yatenga shilingi 10 milioni kulipa madeni, watuhumiwa 13 wa ulanguzi wa sukari kortini huko Moshi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanatuambia ligi kuu Jerumani kurejea leo, vigogo kikangoni, mamilioni AFCON under 17. Katika gazeti la Uhuru wanakuambia Khadija Kopa ajifungia ndani. Hili ni gazeti la Uhuru special kwa wanawake. Wanakuambia Angeline Mabula, naibu waziri, mama mpenda mapishi ya wali. Wasukuma wali ndo kila kitu bwana. Wanakuambia hapa Saida Msuya, cherehani zawadi ya harusi ya mwezesha kutoa ajira 19. Wanakuambia TAKUKURU waanza uchunguzi ubadhirifu mamilioni ya JPM. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Ali Shakizi amkaanga baba yake. Wanakuambia Madam Lita anakuambia ibuka. Wanamuziki Twanga wampagawisha Asha Baraka. Amina Karume huyu afunguka kuhusu soka la wana Amina Karuma afunguka kuhusu soka la wanawake. Kila mtu ameukumbuka mchezo wa soka na anatamani arejee, sio huku tu hadi kwa wanaume, lakini jambo la msingi ni kufuata maagizo ya serikali kwanza. Tuende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wenyewe wanatuambia waziri nakwambia badilini changamoto kwa fursa. Nakwambia JKCI ya mtibu moyo mtoto aliyeugua miaka 4. Anakwambia kibenuka TFF TAKUKURU ya tia mguu. Anakwambia wabunge Chadema wampiga chenga Spika Ndugai, wamaliza karantini ya siku 14 warudi bungeni kwa kishindo. Pia anakwambia hapa TAKUKURU wakunjua makucha. Anakwambia ya wahoji vigogo vyama 6 vya ushirika ya waonya wanaosaka ubunge kwa kutoa rushwa. Mahakama Kuu yasema Nchambi anadhaminika. Anakwambia dhahabu ya paa katika soko la dunia. Karani akwepa kwenda jela. Korona ya wakimbiza wagonjwa kliniki ya moyo. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia TAKUKURU yatia mguu kisa upigaji mamilioni ya JPM huko TFF. Hapo anakuambia mameneja viwanja kupigwa msasa. Pia anakuambia wabongo watatu watwaa taji la TP Mazembe huko DRC. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti niko nimekuandalia siku hii ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi, ila Tu hapo chini katika upande wako kulia kuna skrini hapo, kuna kitufe chekundu, basi kibonyeze hichi hapo kidude, utaona kimeandikwa subscribe upande wa kulia hapo kuna skrini yako chini hapo. Kama kwako kipo Kiswahili basi kimeandikwa fuatilia. Wewe bonyeza tu na utakuwa umeshajiunga na hii channel, utakuwa unapokea magazeti haya kila siku asubuhi na mapema hapa hapa. Tukutane kesho basi, asante.